Lakini pia niwaambie tu kwamba niliwaambia kwamba kupitia huu usemaji nitapata deals kibao. Na niliwaambia kwamba nimepata deal kutoka kwa ABT Mining, wazee wa uchimbaji kutoka Chunya. Wale watu ni watu wazito, watu wakubwa. Sasa mkawa mnajua labda ni story. Hebu nisaidie na nili, nisaidie begi. Niwaonyeshe kwamba
Umekuja na mshika vitu?
Niko na nani, niko na kijana wangu hapa. Sasa kwa sababu ligi ya nanili ishamalizika, kwa sababu ligi ya kombe la dunia ishaisha. Sasa saizi manake tunabadilisha nini? Tunabadilisha mfumo. Ushaelewa? Tunabadilisha mfumo. Kwa hiyo hii itakaa ndani, sitaivua. Mnajua navua? Siwezi nikaivua Argentina. Itakaa ndani, ila kuanzia sasa nitakuwa navaa hii combat. Yeah, nitakuwa navaa hii combat. Cameraman, chukua hapa. Chukua hapa. Weke tuone mic kwanza. Cameraman achukue hapa. Wasome watu wajue.
ABT Min
Group ABT Mining Group Limited. Umeelewa? Umeelewa? Hii ni kampuni ya uchimbaji inapatikana Chunya. Na niliwaambia kwamba inahitaji vijana kibao, vijana zaidi ya 100 wanahitajika wakafanye kazi kule. Elimu haina haja. Cha msingi ni kuanzia miaka 18. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kitu kimoja wapenzi watazamaji, kuanzia sasa nimepata kazi kwenye hii kampuni, nitakuwa naisemea. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa unanifuatilia, kama ukijua kwamba mimi ni msemaji wa kampuni ya ABT Mining Group na hii nitaisemea mpaka nakufa. Labda mkataba uje uishi. Mkataba ukiisha basi kazi itakuwa imeisha.